Kamati nyingine ni mtu ambaye alikuwa kwenye chama chao ila anamgeuka.
Ah, mmeungana sasa.
Sijaungana naye.
Na yake kugeuka.
Na yeye ana jambo lake anataka.
Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, leo tumeona Mama Salama sijui leo amepata ujasiri gani huo wa kwenda kuamka mpaka kwa Mama Hasani, ili hali alisema yeye na Mama Hasani basi hawezi tena kumfuatilia. Mama Salama, kulikoni tena?
Ulininukuu vibaya, nilisema sio siwezi kumfuatilia. Nimemwachia familia yake. Si unanielewa?
Mm.
Familia yake ikiwemo mle ndani kuna Latifa, Hasani pamoja na Husna. Umeelewa vizuri?
Mm.
Ila sasa yule mama kila iitwayo leo haishi kunitumia vijineno.
Mm.
Mshanielewa? Hatukai mbali sana kwenye kimtaa kama unadhani unapajua.
Mm. Majirani.
Ehe. Sasa kila siku ni maneno madogo madogo. Mimi mwenzako maneno madogo madogo ya kuambiana kumtuma mtu siwezi. Kwa nini nimtume na mimi nina mdomo wangu? Ndio maana nimeona bora niende direct.
Mm.
Na kwa sababu nilimwambia aniache, bado ananichokonoa. Sasa kwa sababu ananichokonoa, nataka nimuonyeshe action. Na nataka nimfungie mtaa.
Mm.
Umenielewa vizuri sijui?
Mm.
Watu wanasemaga, oh, mbona kama mnaonekana nyinyi watu wanakuwa. Sasa safari hii nataka nifunge mtaa. So unaelewa kama nafanya kikao.
Mm.
Yaani nataka niweke nyomi afu ndo nimwaibishe.
Kwamba awamu hii umeamua kumwaibisha mwenzio.
Namwaibisha.
Kwa hiyo pale umeenda kufanya nini labda? Maana umetoa kauli nyingi sana, si wenyewe mpaka tukachanganyikiwa.
Nimeenda kumpa onyo. Yeye si anatuma watu.
Mm.
Mimi situmi mtu.
Mm.
Mimi situmi vipikipiki posta mimi.
Mm.
Kwa sababu simuogopi. Kwa nini nitume watu?
Mm.
Kwa nini nitume watu na mtu simuogopi? Ndio maana nimemfuata titi for tati.
Onyo kali limetolewa.
Yaani sitaki shobo.
Wala mazoea. Wala fukunyu fukunyu zile utaki tena.
Yaani sitaki eka eka niweke roho juu kama nimekula tambi.
Mm.
Au aniweke roho juu kama nimetongozwa na baba mkwe. Kitu gani?
Mm.
Sitaki.
Sasa sisi hatujaelewa. Umemwambia nakupa siku mbili.
Amtoe Hasani.
Sasa hiyo inamaanisha si bado unamfuatilia.
Yeye ndo ananifuata. Ninapokuambia ananitumia ujumbe, mimi nimeamua kumfuata live mimi chizi.
Mm. Kwani usimwache yeye na wasanii wake tu akaendelea na maisha yao?
Ujumbe anaonitumia ndio unaonichefua.
Kwamba amekuzima mdomo sasa.
Sio unaelewa?
Mm.
Sasa mimi mwenzako kumtuma mtu tena eti kamwambie ule ni unywanywa.
Mm.
Sio unaelewa?
Mm.
Na mimi mwenzako mimi na unywanywa tofauti. Ndio maana nimeamua kwenda live.
Mm.
Kwa nini mimi nimtumie mtu na mdomo ninao?
Mm.
Sinaga itikeli ya uoga mimi. Sijaumbiwa uoga.
Lakini kuna kauli ametamka pale, sisi wenyewe ilibaki na tuchanganya.
Kwamba
Huniwezi kwa lolote lile. Sasa sijui wewe umejipanga vipi labda
maneno hata kwenye kanga yapo. Kwa sasa hivi mpaka kwenye t-shirt. Nadhani unaona t-shirt lina neno hili.
Mm.
Maneno yapo hadi kwenye nguo. Kwa hiyo mimi niogope maneno?
Mm. Mm.
Mimi siogopi dudu wala mende yani.
Kwa hiyo hamna chochote unachokiogopa wala huna hofu yoyote.
Yaani siogopi kiukweli tu. Hata na hofu ya Mungu tu, sio ya mwanadamu.
Lakini yule mama Hasani nadhani unamfahamu vizuri, na kitendo cha wewe kuachana na kina Latifa Husna sababu ni mama Hasani bana.
Lakini bado namuona ananifuatilia.
Sasa kwa nini usimuogope tu ukaachana naye?
Kwa nini muogope?
Mm.
Kwa nini muogope?
Mm.
We kaka we.
Hataki kufaidisha wale watu.
Anayeogopwa ni Mungu tu katika hii dunia.
Mm.
Simbilisi wengine naogopa na aina huu.
Hatuogopi mtu.
Hai.
Mm.
Sina nidhamu ya uoga mimi baba. Wala sijapewa.
Wala haujapewa nidhamu ya uoga.
Ya uoga hapana.
Sasa labda utuambie mipango ipo vipi, au ilikuwa ni vitisho tu na wewe unamtisha? Maana ninyi bana kwa kutishana huwa hamchelewi.
Nimtishe? Sinaga itikeli ya kutisha kaka, hujaninukuu vizuri.
Labda nao unamtisha Mama Hasani kidogo na aanze kuwa na
Nakwambiaje, sinaga itikeli ya kutisha, hujanijua vizuri.
Mm.
Na sifanyi kwa ajili ya kumtetea Hasani au sifanyi kwa ajili ya kumtetea Latifa au yule Husna.
Mm.
Nafanya ili kumuonyesha kwamba mimi ushirikina na uweza.
Unaweza. Kwamba wewe na wewe ni fundi.
Yaani yeye anaenda ana uchawi wake mpaka akaupandie gari ufuate mbali. Mimi ushirikina mwenzake na uweka chini ya uvungu.
Lakini nyuma ya pazia nasikia kuna kamati umeiandaa bana.
Ya kuhusiana na nini?
Kwenda kumwaibisha huyo mama bana. Ni kweli? Kwa maana nasikia umetafuta.
Na hiyo kamati nyingine ni mtu ambaye alikuwa kwenye chama chao ila anamgeuka.
Mmeungana sasa.
Sijaungana naye.
Na yake kugeuka.
Na yeye ana jambo lake anataka amwaibishe, alimuumiza roho. Kwa hiyo na yeye anataka amlipue. Kwa hiyo ndo nimeshaongea naye, na amini usiamini, fanya kama unaona. Yule mama anavyoaibika, umuone ule uso utakavyomshuka.
Kwa na yeye akikuaibisha sasa inakuwaje?
Mimi ananiaibisha kwa staili ipi?
Mkaenda mkagonga mwamba, yani kila kitu ikaferi pale.
Awe sio kweli. Yaani mpaka mimi nikiongea kitu. Ndio maana siku ile ulijua siku ile mimi nilivyokuambia kwamba yule dada mtoto kamficha ndani, ulijua?
Ah, si hatukujua kwa kweli.
Sasa si alivyokuja kuongea pale kwa mbwembwe, kwa mishindo, kwa nini? Anaondoka, si nimwambia nimepiga simu mimi. Nikaambiwa huyo hamna shida, mtoto yuko ndani kwake. Si unaelewa?
Fundi, mtaalamu.
Ule sio ufundi, ule ni ujinga. Kwa sababu gani? Huwezi kuiumiza damu yako. Na hamna mtu mbaya anayekuweka msukule, ni bora akuue kabisa.
Lakini sitarudi tu.
Sio kwa design anayotaka yeye.
Msukule wa Hasani sisi tumeshauzoea yule. Sio kukatwa ulimi.
Sasa yule pale wewe sasa hivi kama anataka kumteketeza kiukweli, yupo kwenye hali mbaya. Na kama kafikia kumlisha hadi unga, ina maana yupo kwenye hali mbaya.
Kumbe kwa hiyo kumbe hata ile style anakuambia niache mimi naenda kununua vitafuno, alikwenda kununua unga.
Haina cha vitafuno wewe. Anunue vitafunwa vipi?
Hii nimesikia anasema niache naenda kununua vitafunwa.
Ndio maana nimemwambia leo naenda kusaga mahindi aje achukue pumba.
Unampa tena unga.
Aje achukue na pumba amuongezee.
Ah, jamani.
Jamani hiyo vipi?
Sasa tuambie mipango ipo vipi labda na sisi tuweze kujipanga, maana vifaa tunaweza sisi tukasema labda hapa tuongeze vifaa fulani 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 hili tukio tuweze kulichukua katika ufanisi wa hali ya juu.
Vifaa vyenu havinihusu sana, sitaki kuvijadili kwa sababu sijui mnatumia vifaa gani.
Mipango ya kazi yako wewe. Ukisituambia mipango na sisi tutagundua hapa inabidi tuongeze kifaa fulani na fulani na fulani kinaweza kutusaidia.
Labda tu muongeze watu, maana itaweza ikawa ekaeka, si unajua mchana anaweza kafiatuka.
Taa nini ili mchawi asije akajificha.
Mitaa ya kutosha ili mumuone ule msukule ulipowekwa hivyo.
Lakini kwa jinsi hali ilivyo Mama Salama, unaona ni jambo jepesi sana kuweza kumtoa yule Hasani?
Kwani kuna ugumu gani kaka? Nishakwambia nashirikiana na mtu ambaye wanapaa naye.
Maana yeye
Ndio nimemhadisia nilivyompa ile habari yeye mwenyewe mtu nishatibuana naye sana. Lakini nilivyompelekea hii habari akanambia namtaka huyo. Kuna kitu kanikwaza na mimi nataka nimwaibishe.
ulimwadisia kwa lengo la kuomba msaada au kwa lengo la kupiga story kama umbea?
Niombe msaada, mimi naombaga. Mimi msaada naombaga huko mbali. Yule habari kazisikia. Si unanielewa? Mtani mdogo sana huyo. Habari kazisikia. Alivyozisikia japo tunapishanaga Viswahili, lakini nimemwona huu mguu mosi mguu pili kaja kwangu. Akaona aka tusiendelee kuchambana sana, akajikuta ananiambia huyo mtu unayetaka kumwaibisha na mimi nataka nimwaibishe, kwa hiyo nataka tuungane.
Kona ukakubali.
Nikamwambia yeye twende tukamwaibishe.
Bana, ni mtu gani huyo Mama Salama au hatutaki kumjua sisi?
Fanya kama unaona. Ah, hii hatari. Mtamjua ni big surprise.
Bana mtazamaji, tunasubiri surprise ya mchawi bana. Kumbe hawa watu nao wana surprise.
Sasa hivi mambo yanaenda kidigitali.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa tunafikia eneo la tukio tunakutana na mtu mgeni.
Hadi uchawi unakuwa kidigitali. Yaani sasa hivi vitu vikidigitali.
Kwa hiyo unamwambia nini sasa Mama Hasani kule aliko?
Mama Sani nimwambie nini mimi?
Maana nimeona kama amekaza, yani hataki kusikiliza wala kuelewa.
Nimwambie ninachomwambia tu akae mkao wa kula. Chakula kiko tayari.
Sio kwamba amtoe Hasani kiustaarabu. Nilijua utamshauri ukatoa.
Nimempa ujumbe huo na kama ana akili zake timamu angeweza atamtoa. Lakini kama anajifanya chizi maarifa ndio atapata la kumpata.
Sasa sisi tunaenda kuongea na Mama Hasani sasa hizi. Tumwambie habari zipi? Yani habari gani njema zaidi tuweze kumwambia?
Mimi cha kumshauri tu, na nyinyi mkifika mnisaidie ushauri huo, amtoe Hasani.
Labda anaona aibu.
Aone aibu yani?
Ataaibishwa.
Si aseme tu jamani Hasani huyo alikuwa ngende. Kwani la kusema ana.
Basi sawa Mama Salama, sisi anyway, ngoja tuende kumtafuta Mama Hasani tuongee naye mawili matatu atueleze mustakabali wa yeye na mwanaye Hasani imekuwaje. Asante, endelea kwa pamoja nasi.